Unachozalisha na kile unachohitaji havilingani. Kwa hiyo ikitokea hali hiyo, maana yake ni kwamba ni lazima mgawane, kwamba wakati fulani huyo apate, huyo apate, asubiri, kwa sababu tulicho nacho ni kidogo. Sasa shida hiyo tumeshaimaliza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, msukumo wake umekuwa mkubwa sana. Kitendo tu cha kuingiza mtambo wa 9 kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere imetusaidia sana. Sasa yale mahitaji tunayoyahitaji na uzalishaji umezidi kidogo yale mahitaji. Nitakupa mfano. Unajua changamoto tuliyokuwa nayo mwanzo wakati ule tuna mgao mkubwa ilikuwa inatokana na uzalishaji kuwa kidogo. Na uzalishaji ulisababishwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni ukame ambalo tulikuwa tunalizungumza sana, ukame, ukame, ukame. Lakini jambo la pili ni matengenezo ya mitambo yetu ambayo mingi ilikuwa ina matatizo madogo. Na kwa kweli hakuna mtu wa kulaumiwa kwenye hali hiyo, kwa sababu usingeweza kuzima mtambo utengeneze katikati ya mgao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu utembeze hivyo hivyo ili walau kuwe na mgao. Sasa tulivyopata mtambo wa 9, basi ikatupa nafasi ya kurekebisha mitambo mingi zaidi, na ikatufanya sasa hata mitambo inayozalisha kwa kutumia gesi ipumzishe ili tuweze kujenga pressure ya gesi tunapoamka kesho yake asubuhi. Hapo nyuma usingeweza kufanya hivyo. Ndio maana nakumbuka wakati wa mwezi wa 8 kuja mwezi wa 9, pressure iliyokuwa kwenye mabomba ya gesi ilishuka sana mpaka 48 bar. Sasa baada ya kuwa Julius Nyerere imeingia, maana yake ni kwamba una vyanzo vingi, kwa hiyo mitambo unaipumzisha, ukipumzisha gesi inaongezeka, ukiamka asubuhi una gesi nyingi. Ama unaamua usiku unazima mitambo ya gesi, unatumia umeme wa maji ili ujenge pressure ya gesi. Na kama unahitaji matengenezo ya mitambo yako ya maji, unawasha mitambo ya gesi, unatengeneza matengenezo. Kwa hiyo imetupa nafuu kubwa ya kurekebisha. Sasa linalokuja litakalotusumbua kwa muda kidogo ni swala la miundombinu. Mtafahamu kuwa miundombinu yetu bado inahitaji marekebisho. Kwa hiyo tunafanya marekebisho makubwa Dar es Salaam, tunafanya marekebisho makubwa mikoa ya Mtwara, karibu kila mahali. Tunahitaji substations nyingi kwenye nchi yetu. Tuna upungufu wa substation 83, lazima tuzijenge. Na ujenzi wa miundombinu hii ni jambo ambalo linachukua muda mrefu. Hauwezi kujenga line kwa muda wa wiki moja, hapana, haiwezekani, kwa sababu lazima ulipe fidia, kurekebisha. Lakini kuna mahali ambapo tuna line tunahitaji tu kubadilisha conductor, transformer pamoja na nyaya tunazopitia. Mahali pengine tunahitaji kuondoa nguzo kwa sababu nguzo zilizoko labda zimeoza, zimepita kwenye swamp, tuweke nguzo za zege. Vyote hivi tunavifanya kwa kweli. Mimi ninachotaka kuhakikishia tu kwamba msukumo mkubwa wa serikali chini ya Samia Suluhu Hassan rais wetu kwa kweli ni mkubwa, na mimi nataka niwatoe wasiwasi, tutayamaliza.